Mtazamaji wa Global TV, kila hatua ambayo unapitia katika maisha yako, ukiona hauna magumu yoyote ambayo yanakukabili, basi jua ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Wakati huo kaa ukifahamu kwamba yupo mwingine ambaye anateseka na matatizo katika maisha haya, ambayo anatamani apate dakika moja tu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu ampunguzie maumivu ambayo yanamkabili katika maisha. Na sasa hivi ni takriban majira kama ya saa 9 hivi, Global Jamii kupitia Global TV. Tupo maeneo ya airport, tumekuja kumpokea ndugu yetu Salim ambaye anasumbuliwa na kansa ya koo na ulimi, hali ambayo imepelekea kumsababishia matatizo makali takriban miaka 6 sasa. Alifanikiwa kwenda nchini India kwa ajili ya matibabu kwa msaada wako wewe Mtanzania kupitia kipindi hiki cha Global Jamii. Leo amerudi atuambie ni kitu gani ambacho kimefanikiwa kufanikiwa wakiwa huko nchini India, lakini pia wana nini cha kusema kwa Watanzania kwa yale ambayo wameweza kuyafanya juu yao. Naitwa Anna Mbawala, nyuma ya kamera nipo na Anthony Kamonga. Pole sana na safari.
Asante sana, nashukuru.
Na mlifanikiwa kwenda nchini India, labda huko ni kitu gani ambacho kimefanyika na tutarajie nini hasa?
Tulivyofika India tulipokelewa vizuri, tukapelekwa hospitali, tukaanza na vipimo, tukalipa pesa, akaanza vipimo. Lakini ni hospitali nzuri. Tukaanza H C, nitawaonyesha. Tuliondoka hapa kwanza tulienda ni Regency. Regency ndo akatuunganisha na hiyo hospitali. Tulivyofika India tarehe 8 ndio ilikuwa siku ya Ijumaa au tarehe 9. Tumefika, tunashukuru, tulifika salama alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tukapokelewa vizuri. Siku hiyo tulivyofika tu tukajaza fomu, akaanza vipimo. Vipimo vilichukua kama siku 2 au 3. Majibu yakatoka. Yalivyotoka majibu akafanywa operation, akaikiwa mpira kwanza wa chakula. Cha kwanza alichoanza kufanyiwa ni hicho. Alivyowekewa mpira wa chakula akachukuliwa kipimo kingine. Kikachukua kama wiki hicho kipimo. Kilivyotoka hicho kipimo ndo akaja majibu sasa anatakiwa kufanyiwa, kuna dawa anatakiwa afanyiwe ndo dola 25,000 hizo dawa. Lakini hapo kabla hatujaanza kuambiwa kulipa hizo pesa alikuwa ashaingizwa udini, akawa na tangia tumefika alikuwa anabadilishiwa sindano, anabadilishiwa madripu. Kwa kweli alikuwa anafanyiwa huduma nzuri tu. Sasa ndio ikaja hiyo gharama dola 25,000 ndo aanze matibabu. Na tutakapomaliza hayo matibabu ya awali tutatoa tena pesa nyingine ambao ndo aanziwe sasa kushughulikiwa koo.
Na labda nyinyi mlikuwa na pesa kiasi gani na pesa ambayo imepelea ni kiasi gani?
Sisi tulikuwa na dola 10,000. Na hiyo dola 10,000 tulivyofika mpaka tumelipa matibabu ya mwanzo ni dola 3,000 kama na 900 hivi ya vipimo na matibabu ya awali. Baada ya hapo ndo tukaja tukaambiwa sasa tutakuja kulipa dola 25,000 ndo aanze sasa matibabu yayo ya chemotherapy sijui na nini na nini, wenyewe wanajua wenyewe. Sasa ndo hiyo pesa tukawa hatuna.
Sawa, kwa hiyo kikubwa ambacho amefanyiwa India ni kuwekewa mpira kwa ajili ya kumsaidia kupata chakula ambapo awali ilikuwa imeshindikana kwa hapa, si ndio?
Hapa mpira ulishindikana kwa sababu tulikwenda Muhimbili, Muhimbili hawakuweza kumwekea. Lakini tulivyofika India tunashukuru wamemwekea na sasa hivi anatumia kutumia bomba la sindano kuwekea chakula chake kwenye tumbo. Hapa hakutumii tena.
Na labda sasa utaratibu ukoje, kwa maana inatakiwa pesa nyingine arudi tena India au labda umejipanga vipi hasa?
Tumeongea na daktari kwa sababu huko wana daktari wao. Wametupa tu dawa za kuja kuendelea kutumia, lakini anatakiwa sasa ndo tuonane na ule daktari, wenyewe wana dawa zao ambazo sisi tukipata hiyo pesa na uwezo pia kufanyiwa matibabu huko. Akaekewa hizo drip. Lakini sasa kuna hicho kipimo lazima apimwe tena huku ambacho Tanzania hakuna. PET scan sijui inaitwa sijui scan nini? Huku Tanzania hamna.
Kwa hiyo kwa sasa hivi pesa ambayo inahitajika labda ni kiasi gani?
Sasa hivi tuna pesa tunayohitaji ndio hiyo dola 25,000.
Ambayo ni sawa na shilingi ngapi?
Inaenda kama milioni 50.
Na unaonaje baada na kabla ya kwenda India, kuna mabadiliko yoyote?
Mabadiliko yapo kutokana na maumivu sasa hivi hana, namuona yuko vizuri kidogo. Sasa sijui tena tulivyofika huko, lakini kuna dawa ambazo zipo atatumia zitamsaidia, ila katoboka tena hapa.
Kwa hiyo tobo tena lingine limeongezeka ukiachana na lile la kwanza.
Tobo lingine limeongezeka hapa chini ya kidevu, tofauti na ile la kwanza lilokuwepo hapa. Sasa kuna tobo lingine limetoboka hapa.
Una nini cha kuambia Watanzania ambao wanakutazama sasa hivi? Nini ombi lako kwa Watanzania?
Ombi langu kwa Watanzania wasinichoke. Nawaomba sana waendelee kutusaidia ili tuokoe maisha ya Salim. Yupo katika wakati mgumu, anateseka, malazi aliyokuwa nayo ni makubwa na tiba yake ni kubwa sana. Inahitaji pesa nyingi sana kwa ilipofikia ugonjwa wake.
Kuna Watanzania ambao wanakutazama sasa hivi, labda ni kwa mara ya kwanza, hawafahamu Salim anasumbuliwa na nini. Labda unaweza ukawakumbusha ni tatizo gani ambalo linamkabili Salim.
Salim ana kansa ya ulimi na koo. Na imepelekea sasa hivi mpaka ulimi hana, koo lote limeshaliwa ndani na ametoboka hapa na sasa hivi tena katoboka hapa.
Sawa, ni kipi cha mwisho ambacho unatamani kushare na Watanzania ambacho hujakizungumza?
Kwanza nawashukuru sana kwa umoja wao, kwa upendo wao, kwa kushikana. Nashukuru sana Watanzania na nje ya Tanzania. Wamenishika sana mpaka hapa nilipofikia. Naomba waendelee kutusaidia ili Salim tumu.
Tumia namba gani na inatokea jina gani?
Namba yangu ni ya Tigo 0679 93 49 62. Jina Fatma Ahmad.
Mtazamaji, kama ambavyo umeweza kumsikia, huyo ni mke wa Salim, ameweza kuzungumza kile ambacho wamefanikiwa huko nchini India. Amefanikiwa kuwekea mpira kwa ajili ya kumsaidia kupata chakula, ambapo awali alikuwa akipatiwa chakula, chakula kinatokea kwenye tundu ambalo limetokea katika upande wake wa kushoto wa shingo. Ni mateso na maumivu makali sana ambayo anapitia Salim. Ni jukumu letu kama Watanzania kuhakikisha tunamshika mkono ili aweze kusimama tena, lakini kurudisha furaha tena katika familia hii. Na kama ambavyo umeweza kusikia, pesa bado inahitajika kwa ajili ya matibabu zaidi, na namba ya simu imetajwa inapita hapo chini. Unaweza kuchangia chochote kile ambacho Mwenyezi Mungu amekujalia, na hii ni katika kuhakikisha tunarudisha furaha katika familia ambazo zimekata tamaa. Naitwa Anna Mbawala. Asante sana. Nyuma ya kamera alikuwa Anthony Kamonga. Kwa niaba ya timu nzima nikutakia siku njema, lakini pia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa Global TV. Kumbuka hii ni Global Jamii. Asante sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.